Ya leo tulikuwa na majaribio ya ufundishaji kutumia teknolojia ambao wataalamu wetu kutoka shirika la elimu Kibaha walipata mafunzo nchini China. Kwa hiyo palikuwa na ufundishaji wa somo la chemistry ambapo wanafunzi hapa shule ya sekondari ya Kibaha Boys pamoja na Dodoma Sekondari walikuwa wakifundishwa na mwalimu wa Kibaha Boys. Kiujumla tumefurahia ufundishaji wa somo la chemistry. Tumeona ufundishaji ukiwa na umahiri mkubwa na wanafunzi wengi wameweza kufikiwa, japokuwa kule Dodoma hakuna mwalimu, mwalimu ni huyu wa Kibaha Boys ameweza kufundisha mikoa miwili, na mwalimu amekuwa akitumia kwa umahiri mkubwa mbinu kupitia teknolojia hii ya kufundisha kupitia TEHAMA. Kwa hiyo tunategemea kwamba walimu wengine ambao tunatarajia watapata mafunzo kuhusu utumiaji wa teknolojia hii katika kujifunza na kufundisha wataweza kuwafikia wanafunzi wengi katika nchi yetu, hasa ukizingatia kwamba tuna uhaba wa walimu wa sayansi.
Na mimi naitwa Jackson Mhoro, ni afisa TEHAMA shirika la elimu Kibaha na ni mtaalamu katika teknolojia hii ya mafunzo mubashara, live teaching. Kifupi labda hii teknolojia ni nzuri na inamsaidia mwalimu hasa katika kurahisisha kazi yake, kwa sababu huo ubao una facility zote, una tools zote ambazo zinamwezesha mwalimu kuweza kudeliver, kutoa lile somo ambalo yeye anawiwa kulitoa. Na uzuri wa huu mfumo pia, baada ya mwalimu kufundisha, yenyewe ina rekodi. Ikisha rekodi manake inaweza ikatumika hata kufundishia kwa shule nyingine ambazo hazina hii teknolojia. Lakini ni teknolojia ambayo inamrahisishia mwalimu kukava somo lake kwa wakati mfupi na pia kufundisha watu wengi, kwa sababu kwa system moja unaweza kufundisha wanafunzi, mwalimu anaweza kuwa Kibaha hapa anafundisha wanafunzi Dodoma, anafundisha wanafunzi Ngara huko, anafundisha wanafunzi, yani kila sehemu anaweza akawa anafundisha.
Jina naitwa Mwalimu George Mariot Kazi, mkuu wa shule ya Kibaha Sekondari. Ndani ya Kibaha Sekondari tuna mfumo ambao utawezesha ufundishaji mbashara kwa wanafunzi wa nchi nzima. Kwa sasa mfumo upo kwenye majaribio. Wataalamu kutoka shirika la elimu Kibaha wawili walikwenda kuhudhuria mafunzo China, wamepata mafunzo na wamefanikiwa kurejea na kuufunga huu mfumo kwenye madarasa mawili ya Kibaha Sekondari na darasa moja ya Dodoma Sekondari. Wakati wataalamu wanaendelea na kufunga huu mfumo, walimu wa Kibaha Sekondari pamoja na shule nyingine zilizokuwa chini ya shirika la elimu Kibaha tulikuwa na jukumu la kuandaa content zitakazotumika katika ufundishaji mbashara. Tumeshaandaa content za masomo yote isipokuwa masomo ya ufundi na masomo ya dini. Walimu wameandaa content kwa kuzingatia mtaala wa somo unavyohitaji, kwamba kuna topic, kuna subtopic, lakini kuna specific objective. Kwenye kila subtopic kuna maswali ambayo mwanafunzi atafanya na maswali ambayo yanapima umahiri. Kwa hiyo mpaka sasa kinachoendelea, mfumo upo kwenye majaribio. Mfumo umeonekana utawezesha malengo yale ya ufundishaji mbashara. Tayari viongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa wameona mfumo unavyofanya kazi. Mwalimu wa Kibaha Sekondari amewafundisha wanafunzi wakiwa Dodoma Sekondari. Lakini ndani ya Kibaha Sekondari mwalimu ameweza kufundisha madarasa mawili kwa wakati mmoja. Wanafunzi wanaelewa, wanauliza maswali na maswali yanajibiwa. Mijadala inaendelea kama kawaida kwa wanafunzi wote, awe Dodoma Sekondari au Kibaha Sekondari, darasa la kwanza au darasa la pili, kila kitu kimewezekana kufanyika.
Naitwa Eliruma Samson Thomas, ni mwanafunzi wa Kibaha Sekondari chini ya shirika la elimu la Kibaha na niko kidato cha 4. Huu mfumo wa kujifunza kwa njia ya teknolojia kama hii inatusaidia sana, kwani wanafunzi wengi wanakuwa wanapata mwalimu mmoja anayewafundisha, kwa hiyo wote wanakuwa na uelewa mmoja, na hata yale maswali na uelewa wao kwenye discussions inakuwa ni rahisi sana kuelewana, na pia inasaidia kutunza muda. Kama unavyoona shule zaidi hata ya moja zinaweza kujifunza kwa wakati mmoja na they can save coverage, yani wanaweza wakacover topic fulani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inasaidia walimu kujipanga vizuri na kumove on haraka, hivyo basi wanafunzi wanakuwa wanaelewa na wanapata experience nzuri. Na pia mfumo huu unasaidia wanafunzi wawe na uwezo wa kuona jinsi teknolojia inavyoweza kuwasaidia pia kwenye elimu na sio kwenye mambo mengine ya social media au vitu vingine. Lakini pia elimu hii inawasaidia wanafunzi wawe na uhuru na pia inawasaidia kukumbuka yale ambayo wanafundishwa, sababu ni mfumo ambao ni mzuri na umeanzishwa hapa Tanzania.
Naitwa Praxeda Mzena, ni mwalimu wa Kibaha Sekondari, ambayo iko chini ya shirika la elimu Kibaha, ninafundisha chemistry. Katika hii program au hii project ya e-learning imeturahisishia sisi walimu katika ufundishaji wetu, especially kwa wakati tunavyotaka kuonyesha mifano halisi. Kwa hiyo watoto tunaweza tukaonyesha vitu halisia, lakini pia inapunguza muda wa unapunguza muda ule wa kuingia kila darasa, wakati madarasa yanaweza kaunganishwa zaidi hata ya 10 mkawafundisha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo inakupa urahisi wa kuendelea kufanya mambo mengine ya kitaaluma au na kuwaelea wanafunzi, maana mwalimu sio tu ni mtu wa kufundisha tu darasani, lakini pia ni mlezi. Kwa hiyo unapata nafasi nyingine kwa ajili ya kuwalea wanafunzi, kuwapa ushauri na kufuatilia content kwa mtu mmoja mmoja jinsi ambavyo anazifanya. Shukuru shirika la elimu Kibaha kwa kuendelea kusapoti hii project na kuifanya iwe hai na inafanya kazi kama ambavyo.